Na kuna wengine wanasema wako tayari kwenda upande wa pili. Hakuna sehemu nzuri tamu kama wale watu wakiwa upande wa pili, alafu mwenyekiti kanipa hii maiki nianze kumsemea mtu, atakimbia. Kuna mengine tunayahifadhi kwa sababu ni viongozi waliomaliza muda wao, lazima tuendelee kuwaheshimu. Wakikosa heshima hatutaweza kuwavumilia. Dr. Samia ameleta fedha za miradi mingi sana hapa. Ukinyoosha mkono ukasema hakuna jambo lililofanyika wilaya ya Rorya, yawezekana ukamtaja mbunge kwamba mbunge hajafanya jambo, na wakati sisi tunaamini fedha za miradi ya maji hata hapa Shirati ameleta Mama Samia, alafu wewe unasema mbunge hajafanya jambo. Maana yake unakubaliana na wale wenzetu wa upande wa pili kwamba Dr. Samia hajafanya jambo, kwa sababu yeye ndio mbeba ilani, yeye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, yeye ndio mleta fedha. Maana yake unakubaliana na wale upande wa pili kutaka kukichafua chama. Sasa sisi vijana wa bunge vijana hatuwezi kuvumilia mpaka mwisho. Na mimi leo nimesema mara ya mwisho, anazungumza kupitia kikao cha halmashauri, na naamini mtaniunga mkono, si ndio? Mtaniunga mkono, hamtaniunga mkono? Ifike mahali tuseme huu sasa umekuwa mwisho. Kama ni uchaguzi, subiri 25, ingia tucheze. Kwanza mimi nafurahi tuingie 25 tukajibwaga, kwa sababu ndiyo demokrasia. Lakini ukiwa unapita katikati unafanya kazi, unaweka sumu ya kutugawa sisi wana Rorya, tutakushughulikia. Tutaanza na sisi kusema ya kwako, ili baadaye wananchi wajue wewe ni nani na wewe ni yupi. La mwisho ambalo limekuwa likisema sana na mwenyekiti ni juu ya barabara ya lami kwa maana ya Utegi Shirati mpaka Kirongwe. Na hapa tena hao hao wafadhili wa watoa taarifa. Sababu Rorya sisi hatuna upinzani, tuna watoa taarifa na tuna mtu anajiita mfadhili wa mtoa taarifa, na ameshasema mtoa taarifa ajiandae 2025 atampa lita 10,000. Kwa hiyo yupo mfadhili wa mtoa taarifa. Wameanza kueneza uvumi kwamba hii barabara Mheshimiwa mbunge ameihamisha, si ndio? Ameanza kusikia barabara ya Utegi Shirati Kirongwe, mbunge amehamisha huu mradi, ameupeleka sasa ni Kuruya Kinesi, na wanaeneza kwa nguvu kweli kweli. Shilingi 2,000 anazungumza ya kwake na huko shilingi 2,000 anarudi anapandisha kioo, anacheka kuanzia mwanzo wa barabara kwamba nilishaweka sumu huko, mbunge kwisha. Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wana CCM, hakuna barabara iliyohama, badala yake barabara ya Shirati kwa maana Utegi Shirati mpaka Kirongwe, Dr. Samia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya mbunge kusema sana, kwanza iliwekwa kwenye utekelezaji wa bajeti, haikuwemo, na nimekuwa nikiwapa elimu sana, haikuwemo kwenye utekelezaji wa bajeti kwa sababu haikuwa na upembuzi yakinifu wala usanifu wa kina haukuwa umefanyika. Kwa hiyo haikuwahi kutengewa fedha ya bajeti mpaka mimi naingia kwa bunge 2020, barabara hii haikuwa imewekwa kwenye utekelezaji wa kiwango cha ujenzi wa lami. Waliokuwa wanajenga ni TANROADS wa mkoa, zile mtakuwa mnaona wanajenga pale Utegi mita kadhaa mita kadhaa, ni watu wa TANROADS. Lakini kwa maana ya serikali kuu ambao ndio wanajenga barabara za lami hawakuwa wameitengea fedha. Baada ya kuzungumza ndani ya bunge zaidi, na nyinyi mashahidi mmekuwa mkiona nafanya kazi hiyo, mmeona mjaona? Baada ya kumchukua waziri husika nikamleta hapa makusudi, tukazunguka ndani ya barabara hii mpaka Kirongwe, na nikamwambia isishie Kirongwe, tanua mpaka Sota, ili ikifika Shirati iende Sota na nyingine iende Kirongwe. Yote hii ina umuhimu kwa kiwango cha ujenzi wa lami. Ndipo akaenda kumshawishi waziri, wakamshawishi Dr. Samia, Mheshimiwa Rais, barabara ile ikaingizwa kwenye ujenzi wa kiwango cha lami kilomita zote 56, na imefanyika kwenye bajeti ya mwaka jana 22 kuja hii 23. Baada ya hapo ikishaingizwa kwenye bajeti, kazi ya pili inayofanyika ni kutangazwa barabara ile ili ipate mkandarasi sasa wa kuingia site kuanza kuijenga. Juzi nilikuwa naongea na meneja TANROADS juzi, wakati naingia, huwa nikiingia mkoani huwa na desturi ya kuwapigia viongozi kwa maana ya watendaji ngazi ya mkoa. Nitampigia TARURA, nitampigia TANESCO, nitampigia TANROADS ili nipate taarifa napoingia ndani ya jimbo langu naenda kuzungumza nini na wananchi, na wao watendaji wana taarifa hii. Amenipa taarifa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais ameridhia barabara yako hii unayoiona katika barabara zinazotangazwa awamu hii miezi hii miwili inayokuja, na ya kwako inatangazwa kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami kilomita yote 56. Kwa hiyo barabara hii mnayoiona, mkiona barabara Tangazo na bahati nzuri zinatangaza kupitia magazeti ya serikali, mtaiona barabara ya Utegi Shirati Kirongwe kilomita 56. Nani kama mama? Pigeni makofi Mama Samia mengi sana. Barabara wanayozungumza ya Kuruya inafanyika, kulikuwa kwanza kazi inayofanyika, kwa sababu pia ni haki yetu sisi kama Wanarorya kuiomba. Barabara za TANROADS tulizonazo, tunazo tatu. Tunayo hii, tunayo ya pili hiyo tunayozungumza Kuruya, ya Kuruya kwenda Kinesi, na ile inayopita mpakani kwa maana Ikoma Kogaja mpaka Tarime vijijini. Ile inayotokea Kuruya ndio inayoungana na pamoja na Utegi Kowaki kwenda Kinesi. Hizo barabara za TANROADS. Sasa kuna ubaya gani wakati barabara tayari imetengewa fedha, barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami? Mbunge kuna ubaya gani akianza kuombea barabara zingine nazo serikali ilete fedha ijengwe kwa kiwango cha lami? Kuna ubaya gani? Kwa hiyo baada ya kuziombea ndio zimeanza kufanyiwa upembuzi yakinifu, sio ujenzi wa kiwango cha lami. Kwa maana barabara unayoiona ya Kuruya, barabara inayotoka Utegi kwenda Kowaki mpaka Kinesi zinafanyiwa upembuzi yakinifu, hazijengi kwa kiwango cha lami. CCM oye! Kwa hiyo anayewaambia barabara imehama, inahama kwenda wapi? Serikali huwa haifanyi kazi kwa staili hiyo. Mimi niwaombe sana wajumbe wa halmashauri kuu, wakati huu ni maneno mengi sana yanazungumzwa, chujeni maneno mazuri ni yapi ambayo mnatakiwa kwenda nayo na yale ambayo hayapaswi kugawa.